Karibu naye. Nimependa sana Mheshimiwa Biteko alichokuwa anakisema hapa wakati fulani, wakati ule alivyokuwa hapa, nakumbuka vizuri. Wewe una urafiki na mtu, jiulize, huyu rafiki ananipeleka wapi? Huu urafiki wetu unalipa ama haulipi? Ukigundua urafiki wenu ni wa kupiga umbea, ondoka eneo la tukio. Haulipi kabisa. Huyu mtu anakuchallenge namna gani? Hebu sikia hii. Kama una marafiki wawili au watano ambao wewe mwenyewe kwenye akili yako unasema hawa ni wajinga, lakini bado ni marafiki zako, kama wako wanne, wewe ni mjinga wangapi? Watatu. Ila kama una marafiki ambao unawatazama hivi unasema hawa jamaa bongo zao ziko smart, jua wewe ni smart namba ngapi? Namba 3 katika hao ulionao hapo. Usipende kuwa karibu na mtu ambaye hakuchallenge, hakupi changamoto. Kaa na mtu ambaye mkijadili hivi unasema hapa amenichemsha. Mlisikia Mheshimiwa Biteko akisema kwamba yule kijana aliyekuja kumwambia mambo ya kazi akasema huyu akili yake amefanya nini? Amenizidi huyu. Kaa na watu waliokuzidi. Wewe unakaa na watu ambao kila siku mnapiga stories za maandazi, chapati. Wanajua sana ngano ambayo chapati zake ni laini. Ndio story mnazopiga. Mnapiga story za kachumbari. Kachumbari ukichanganya na pilipili. Safi kabisa. Unafika wapi? Watakufikisha wapi? Ngoja nitende haki kidogo. Dr. Myles Munroe, kwa wale ambao mnajua lugha ya mkoloni, ni kati ya watu ambao na recommend muwasikilize sana. Mimi alinisaidia kunitoa ukakasi kichwani. Myles Munroe anasema hivi, kaa na watu ambao wanaongea pesa za juu hata kama huna. Haleluya. Yaani kaa karibu na majamaa ambayo ukisikia stories zao wanazopiga, unakwambia ule mradi dola 500,000. Sasa mmoja akaniambia, pastor, wakiniuliza dola 500,000 ni shilingi ngapi nitafanyaje? Kaa nao karibu karibu tu, sikiliza mambo yao. Utanikubalia. Nataka niongee na watu wa dhahabu kidogo mlioko hapa. Kama unaokaa nao kila wakati kupiga story ni wachenjuaji wadogo wadogo, utaishia hapo. Ndicho kiringe chako. Hawezi kupa ufahamu wa ziada. Mimi nimeanza kuedit video na sijafundishwa na mtu yeyote, lakini ilinikuta siku ambapo nahitaji mtu wa kunihariria video na hayupo, na nahitaji nirushe kwa wakati na hakuna mtu wa kunisaidia. Mchungaji Sando amesema hapa kwamba palipo na matatizo kuna fursa. Hilo tatizo lilisababisha niingie YouTube. Nikasema hivi, ina maana hakuna watu ambao wanaelekeza kuedit video kwenye YouTube hapo? Nikaingia haraka. Jua tu namna ya kuunda swali. Nikatengeneza swali pale haraka haraka tu. Nilikuwa na software inaitwa iMovie ya Mac. Na watu wengi wanaogopa Mac. Sasa, Mac hizo ni ngumu, nipe Windows. Nikasema hiyo hiyo. Nikaingia tu YouTube. Nikaandika, nikatengeneza tu neno tu pale. How to edit video using iMovie. Go. Ikaleta. Nikaangalia video ya kwanza, nikaangalia ya pili, ya tatu. Nika-edit video mwenyewe kwa kufuata tu ka tutorial ka YouTube. YouTube inaweza kufundisha hata kukaanga mandazi.
Mama mmoja yuko pale Dodoma. Huyo mama nilienda kumtembelea, anauza yeye vitumbua. Kwake kwenye huo mtaa ukifika ni vitumbua hapa mpaka pale. Siku ya kwanza kumfahamu ni siku nimetumwa na ofisi kumtafutia mchungaji Mng'ong'o nyumba. Mimi ndio mwenyeji, nikamwambia nenda. Dalali akaniambia kuna nyumba tumepata mahali, lakini twende ukasainishane na mwenye nyumba. Nikafika, kufika naingizwa kichochoro cha kwanza, nakuta vitumbua hapa mpaka pale. Nikamwambia kuna watu wanaishi, asema humo ndani utakutana na mwenye nyumba. Kufika nakuta mama amekaa, anatoa tu maagizo, bakuli lile tayari, toa mkakange kule nje. Ndiye nasainina naye mkataba huyu. Kidogo mama akasema huyo mtu wa nyumba yuko hapa? Akasema ni huyu hapa. Mkataba ukaletwa pale. Nikasema hapa siache, lazima nimuulize swali. Na hii tabia na wewe uwe nayo. Mimi nikigundua mtu ana kitu sinyamazi, lazima nimuulize. Nikamwambia mama, hii nyumba tunayosainiana ni ya kwako au ni ya mume wako? Akacheka. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi sitaki mambo ya kusaini mikataba na mtu nakuta sio yeye, tunapata tabu baadaye. Kiukweli halikuwa lengo langu hasa, hilo lilikuwa tu la ziada. Nilitaka kujidhihirisha kwamba huyu ndiye mwenye nyumba kweli. Akaniambia ndio, ni ya kwangu. Nikamwambia mama, samahani, naomba niongeze swali. Akasema ongeza. Unafanya kazi wapi? Akaniambia vitumbua. Sasa sikia, sikuishia hapo, nimeendelea kuchunguza, nimeendelea kuchunguza, nikagundua mpaka wanaotuuzia vitumbua Dodoma kwenye mahoteli makubwa, wengine wanauza sijui wapi huku, wananunua kwa huyo mama, wananunua, samahani sije nikataja hela za watu hapa. Bei ambayo wananunua wanakuja kutuuzia mara ngapi? Mara mbili yake. Kwa hiyo mama ametoka kuwa muuza vitumbua mdogo, amekuwa supplier. Nilipoanza kuuza vitumbua kwa mara ya kwanza, anasema nilianza kupata wateja wengi kiasi kwamba nilikuwa siwezi kuzalisha vitumbua vinavyotosha idadi ya wateja nilionao. Anasema mwisho nikaamua kuajiri wapishi. Sasa unisamehe sana hii sentensi kama itakukwaza. Kuna watu mtaishia kuwa wapishi wa wengine maana hamjiongezi ufahamu. Pata maarifa. Na kinachozuia tusipate ufahamu ni karoho kale kanani? Wivu, korosho. Yaani korosho ilivyo tamu, lakini wakasema eti watu wana roho ya korosho wakati korosho ni tamu. Tubadilishe tu. Tuite ya ndoano? Yes. Hii kanuni itakusaidia. Sikiliza hii. Anayenywesha naye atanyweshwa. Kama una roho ya uchoyo usitarajie baraka. Ukiwa na kitu kizuri share na wengine. Nilikuwa naangalia wawezeshaji ambao walikuwa wanaongea hapa, nikawatazama wanavyowezesha hivi, nikasema wanatii kanuni fulani ambayo huenda hata wao hawaijui. Kwa kitendo cha kutoa information hapa, Bwana atawashushia baraka zaidi na zaidi. Hakuna siku hata moja anasema nikimfundisha huyu mimi nitakosa. Haipo. Wafundishe watu na bado utapata. Yaani kupata taarifa ni kitu kingine, lakini kuelewa hii taarifa ni kitu cha pili. Ndio maana wengi wameenda shule, lakini ni wachache shule imewasaidia. Kuna mtu anafanya kitu na mtazamo unasema hivi alielewa huyu kweli? Mwalimu wake darasani alimuelewa kweli? Hata hivi ninavyoongea hapa, unaweza ukashangaa mtu anatoka hapo ukimuuliza hivi hivi pastor alisemaje? Unasikia story nyingine kabisa. Kuna siku moja tu nilisema hivi, Huenda hii clip mlishaiona na nyie. Nikasema hivi, hata kama unatoa zaka na sadaka, lakini kama mzazi wako kule nyumbani ana shida na mama yako ana kitenge kilichotoboka, wazazi wako wana shida, hujafanya chochote na utafilisika hivi karibuni. Mtu mmoja akasema Pastor Mmbaga ameanza kuambia watu kwamba zaka haina umuhimu. Uelewa. Sikusema hivyo. Mimi nilikuwa namaanisha hivi, huwezi kupata baraka ya Mungu kama una laana ya wazazi. Imeze hata kama ni chungu. Nirudie. Huwezi kupata baraka ya Mungu kama una laana ya nani? Ya wazazi. Na nikisema laana namaanisha laana kibiblia. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kama ya kwako ina sababu, maliza na wazazi wako kwanza, ndipo uje kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, uelewa. Kama hujakielewa kitu, rudia. Kama hujaelewa, soma tena. Tunafundisha hapo kuchakata vitu hapo. Sijui kuna yule alisema anafundisha watu kutengeneza ile nani ya karanga, inaitwaje ile? Siagi. Ni siagi au? Kwa Kiswahili? Haya, hiyo hiyo. Nisikie kidogo hii. Pale unaposikiliza anavyokuelekeza pale. Ukitoka hapo ili ujipime kama umeelewa, nenda ukajaribu. Haleluya. Haleluya. Katika vitu ninavyovipenda mimi mojawapo ni upishi. Nimesemaje? Msiniangalie vibaya, napika. Napika kabisa. Sasa siku moja nilienda mahala nikalishwa kitu kinaitwa pancake. Nikaipenda ladha na nini, lakini nikaanza kuiangalia kiafya. Tunaelewana hapo eh? Kwamba hapo kuna ngano, carbohydrate iko kwa wingi humo, kuna sukari, kuna nini, korokoro vingi. Baadaye nikasema hivi hakuna pancake nyingine ambayo inafaa? Nikagundua ya kwamba kumbe kuna unga mwingine ambao ni mzuri kabisa, unaweza kutengeneza pancake. Nikatengeneza mara ya kwanza ikaharibika. Na mimi na wale watoto wanaonizunguka pale nyumbani na mke wangu ni marafiki. Kwa hiyo ukichemsha unachemsha kweli kweli. Sasa nilipochemsha tu alianza huyu mdogo Dani akaniambia, baba leo umechemsha, hii hailiki. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati naangalia kwenye YouTube tulikuwa tunaangalia wote. Akaniambia hii haifanani na ile. Nikarudia tena, nikarudia mpaka mara ya tano. Ile mara ya tano ile nimeitoa. Nikasikia kajamaa kanapiga makofi, kumbe kananichungulia. Dani, vipi? Anasema hii imetokeza, naionja mimi wa kwanza. Usije ukaamini kwamba umemwelewa mwalimu mara. Nenda karudie. Umefundishwa yogurt hapo, nenda katengeneze ya kwako. Ikiharibika usikate tamaa, rudia